Mimi naitwa Makalage Shakalage Nkinda, niko sanjari kabisa na Div TV, Div TV Online. Karibu sana, jisikie unapata habari motomoto na usichelewe. Kliki, endelea na kuangalia. Karibu tafadhali.
Mimi niwapongeze sana TFF kwa uamuzi wa kuleta mafunzo haya mkoani kwetu Lindi, mafunzo ya diploma D na mafunzo ya uamuzi. Kama ambavyo umeona tumekuwa na ombwe la upungufu wa nafasi hizi katika mkoa wetu, lakini leo tumeshuhudia jinsi ambavyo vijana wengi wameweza kupata mafunzo. Hiyo inamaanisha nini sasa? Kinachoenda kutokea mkoani kwetu ni ufanisi mzuri wa michezo, na mkoa wetu unapenda sana michezo, hususan mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hivyo kama ambavyo nimewasihi wakufunzi wote kwenda kuyatendea haki mafunzo haya kwa kutoa mafunzo mbalimbali katika ngazi mbalimbali zinazohusiana na michezo. Lakini wito wangu, nimeona walioshiriki katika mafunzo haya wanawake ni wachache sana. Shime kwa wanawake kupata mafunzo ya ukocha, kupata mafunzo ya refarii. Hiyo yote inawezekana, kinachotakiwa ni kujiamini na kuchukua hatua.
Kwa majina naitwa Juma Nandonde, katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Lindi, lakini ndio nilikuwa naratibu haya mafunzo ambayo tulianza tarehe 10 mwezi wa 6 tulianza na mafunzo ya coaching ngazi ya awali ambayo tunaita grassroots, lakini vile vile tarehe 16 tulianza mafunzo ya coaching CAF D diploma ambayo washiriki walifikia 89, na tarehe 17 tulianza kozi ya waamuzi, nao walikuwa 32. Kimsingi mafunzo haya yalidhaminiwa na Swahili Water, lakini yaliratibiwa na chama cha mpira wa miguu mkoa wa Lindi kwa udhamini mkubwa wa Swahili Water, kwa kampuni yake, kwa chini ya kampuni yake ya Hopaje Limited. Kwa hiyo washiriki wote walitakiwa kuhudhuria mafunzo na gharama zao zote za msingi zililipiwa na Swahili Water. Kwa hiyo sisi kama mkoa tuliandaa haya mafunzo na tulifanya jukumu letu la kutoa taarifa, na alhamdulillah tunashukuru kwamba mwitikio ulikuwa ni mkubwa na matarajio ni kwamba hichi tulichokifanya kinaenda kuleta tija katika mkoa wetu, kwa sababu hii ni utekelezaji wa moja ya mipango yetu ya chama cha mpira wa miguu mkoa wa Lindi Lirefa. Katika mipango yake mikuu mojawapo ilikuwa ni kutoa mafunzo kwa idara mbalimbali za mpira wa miguu kama tulivyoanza na coaching, lakini vile vile na marefari. Baadaye tutakuja na kozi ya utawala wa football. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeendesha haya mafunzo na tunatarajia siku zijazo tutakaa na wadhamini wetu, tutakaa na kamati tendaji ya chama cha mpira wa miguu mkoa, ikiridhia tutaendesha tena mafunzo ya class C ya coaching na tutafanya tena marejeleo ya mafunzo ya waamuzi kwa siku za usoni. Kwa hiyo kwa hapa tulipofikia, hakika tumeridhika kwamba tumetekeleza ipasavyo moja ya ajenda zetu kuu za chama cha mpira wa miguu, kuendesha mafunzo kwa ajili ya kuinua mpira wa miguu mkoa wa Lindi.
Nipende kusema kwamba kozi hii tulioipata kwa kweli ni nzuri kwa sababu imetupa mwanga wa kuona namna gani ya tukitoka hapa kwenda kuwafundisha watu namna ya kucheza mpira wa miguu, kwa sababu mchezo katika nchi yetu bado uko nyuma kutokana na kukosa wataalamu wa namna ya kufundisha mchezo sasa mipira ya miguu. Kwa hiyo nafikiri baada ya kupata mafunzo haya tutakuwa mabalozi wazuri kwenda kutoa maelekezo, kuwafundisha vijana mbinu bora za kucheza mpira wa miguu. Na nipende nitoe shukrani za dhati kwa wadhamini wote ambao walikuwa wamefadhili mafunzo haya, ambapo na Swahili Water pamoja na wakurugenzi pamoja na waratibu wakuu wa michezo katika mkoa wa Lindi.